Leo kwenye dunia yangu kuna vitu viwili nataka tu discuss na naomba pia mchango wenu. Nataka tu discuss kwa nini wanaume wana cheat na kwa nini mwanaume hacheat. Sasa, ziko sababu nyingi tu sana. Na natamani pia kuwaona mkitembelea kwenye page yetu na kushare na sisi, je, ni kweli ama si kweli, ili tuweze pia kujua maybe kupitia hivi vitu tunaweza tukawasaidiaje wenzetu. Okay? Kwa nini mwanaume anacheat? Asilimia kubwa ya wanaume kucheat, ya kwanza ni hulka, ni tabia. Kumekuwa na haya mazoea ya kusema kwamba by nature mwanaume amezaliwa akiwa na tamaa, by nature mwanaume amezaliwa hawezi kuafford kuwa na mwanamke mmoja, lakini si kweli. Wako watu wanaishi na wake zao, wako watu wanadumu na kwenye mahusiano na mtu mmoja tu, simply because mtu anajiheshimu, mtu anajitambua, mtu anajithamini, anathamini afya yake, anathamini ndoto zake. Kwa sababu unapokuwa mwanaume anapokuwa na cheat, anakuwa anapoteza vitu vingi sana. Yako mambo mengi yanaweza kutokea kwenye kucheat, kuacquire magonjwa, kuharibu future. Kwa sababu kumbuka, mtu anapocheat ana involve vitu vingi, ana involve mwili, ana involve nafsi na ana involve pia pesa au sehemu yake ya utajiri. So mtu anapocheat kuna asilimia kubwa sana ya mwanaume kuweza kupoteza haya mambo yote. Either akapoteza nafsi yake, either akapata magonjwa kwenye mwili wake na kujisababishia matatizo, lakini pia kupoteza kipato. Ndio maana unakuta mwanaume mwingine alikuwa yuko financial, yuko good, lakini kutokana na kucheat anaanza kuporomoka. Kwa sababu ya kwanza inayomfanya pia mwanaume acheat ni hulka au tamaa. Sababu ya pili, kipato. Wanaume